لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الصادق الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، leo ni Jumanne ya tarehe 6 mwezi huu mtukufu Shahrullahi al-Muharram mwaka 1447 Hijria, sawa na tarehe 1 ya mwezi wa 7 mwaka 2025 Miladia. Tunaendelea na Alqawaid Almuthla fi sifati Llahi ta'ala wa asma'ihi alhusna. يقول الشيخ العثيمين رحمه الله: المثال الأول: الحجر الأسود يمين الله في الأرض. Mfano wa kwanza walioutoa muawila kusema kwamba ahlus sunna pia wanafanya taawil ya sifa za Allah. Mfano wa kwanza wanasema ni hadithi alhajarul aswadu yaminullahi fil ardh, jiwe jeusi lililo katika Alkaaba ni mkono wa kulia wa Allah katika ardhi. Yaqulu Sheikh Al-Uthaymeen rahimahullah, wal jawabu anhu annahu hadithun batil, jawabu la mfano huo ni kwamba hiyo ni hadithi batil, la yathbutu anin nabii sallallahu alaihi wasallam, haikuthubutu kutokana na mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi hiyo. Qala Ibn al-Jawzi fi al-Ilal al-Mutanahiya hadha hadithun la yasihhu, hii hadithi haisihi. Wa qala Ibn al-Arabi hadithun batilun fala yaltafit ilayhi, hii ni hadithi batil, mtu asitegemee asizingatie. Wa qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, ruwiya anin nabiy sallallahu alayhi wasallam biisnadi la yathbut, imepokewa kutokana na Mtume sallam hadithi hiyo kwa isnadi isiyothubutu. Wa ala hadha fala hajata lilkhawdhi fi ma'nah, wa hakuna haja ya kuingia ndani katika maana ya hadithi hiyo. Kumbe sio hadithi sahih, ni hadithi batil. Yaqulu Sheikh fi sharhi: idhan sabiluhu sabilu al-awwal annahu lam yathbut an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam bal huwa mawdhu'un batilun walhamdulillah. Kwa hiyo haikuthubutu kutoka Mtume sallam, bali ni maudhu na ni batil walhamdulillah. Qala wa ala hadha faqad kufina iyahu biadami thubutihi, tumeshatoshelezwa na hadithi hiyo kwa kutothubutu kwake. Wala hajata lilkhawdhi fi ma'nahu li'annahu laysa bithabitin fadlan an an natluba lahu ma'na, hakuna haja ya kuingilia katika maana yake kwa sababu haijathubutu, wachilia mbali kuitaka maana yake. Wa fi butlani hadha alhadith faidatun amaliyatun ghairu alaqadiyya wa hiya alla ya'taqida al'ammatu at-tabarruka bilhajar alaswad kama nushahiduhu. Katika ubatili wa hadithi hii kuna faida ya kivitendo isiyokuwa ya kiitikadi, wa hiya ni kwamba al-amma, watu wa kawaida wasiitakidi kutaka baraka kwa Hajar al-Aswad kama tunavyoona. Yaqulu Sheikh, kama nushahiduhu tajidu alwahida minhum yakunu ma'ahu at-tiflu yatufu bihi, mmoja katika wao anakuwa na mtoto anafanya tawafu naye, fayaqifu ala al-hajar al-aswad thumma yamsahu al-hajara thumma ba'da dhalika yamsahu at-tifla min hamatihi ila ibhamihi. Anasimama katika Hajar al-Aswad kisha analishika Hajar al-Aswad kisha anamfutafuta mtoto wake kutoka katika kichwa chake mpaka kwenye miguu yake, liajli an yunzila albaraka, ili amteremshie baraka. Sema hivyo sivyo.
Wakadhalika raaituhum fi rukni al-yamani haythu yamsahu ar-rukna al-yamaniya thumma yumarriru yadahu ala as-sabiyi, wa hadhihi aqidatun batila. Ar-rukn al-yamani, anashika rukn al-yamani kisha anampitisha mkono wake yule mtoto. Hii ni itikadi batili, liannahu laysa fi hadhihi al-ahjari barakatun bi'tibari dhatiha, hakuna baraka kwa mawe haya kwa kuzingatia dhati yake. Wa idha qasada annahu baraka liannahu mahallu ibadatin fahadha shirkun asghar, akikusudia kwamba hii ni baraka kwa sababu ni mahali kwa ibada, hii itakuwa ni ushirikina mdogo. Lakin law i'taqada anna alhajara yanfa'u mithla ma tanfa'u ahjaru almushrikin au yadhurru sara shirkan akbar, akiitakidi kwamba lile jiwe jeusi lina manufaa kama yalivyo na manufaa mawe ya washirikina au yanavyodhuru kwao, sara shirkan akbar, itakuwa ni ushirikina mkubwa unaomtoa mtu katika dini. Walihadha sarraha amiru lmuminin Umar bin Khattab radhiyallahu anhu wa huwa yuqabbilu alhajara alaswad faqal inni la a'lamu annaka hajarun la tadurru wa la tanfa' ولولا أني رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يقبلك ما قبلتك. Mimi najua kwamba wewe ni jiwe hudhuru wala hunufaishi, na lau sikumuona Mtume sallam akikushumu wewe nisingekushumu. Idhan fataqbiluna iyahu taassin bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam la ghair. Sisi kulisumu Hajarul Aswad ni kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna jingine. Wataasi bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ibadatun la shakka, kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam ni ibada haina shaka. Walhasil anna alhaditha batil, hadithi ile kwamba alhajarul aswad yaminullahi fil ardi ni hadithi batil, fala nukallifu bil ijabati anhu min haythu alaqida. Lakin qala Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah والمشهور يعني في هذا الأثر إنما هو عن ابن عباس رضي الله عنهما. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah asema kauli mashhur kwa athari hii hiyo alhajarul aswad yaminullahi fil ardi, hiyo inatokana na Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, ni athari ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Qala Ibn Abbas radhiyallahu anhuma alhajarul aswad yaminullahi fil ard faman safahahu wa qabbalahu fakaannama safaha Allah wa qabbala yaminahu. Ibn Abbas radhiallahu anhuma alisema hivi, jiwe jeusi hili lililo katika Al-Kaaba ni yaminullahi fil ardi, ni mkono wa Allah katika ardhi. Faman safahahu wa qabbalahu, mwenye kulipa mkono Hajarul Aswad na kulishumu, fakaannama safaha Allah wa qabbala yaminahu, ni kama aliyempa mkono Allah na akashumu mkono wake wa kulia. Qala idhan huwa marwiyun an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma fayakunu min qawli sahabiyin. Kwa hiyo imepokewa kutokana na Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, inakuwa ni kauli ya sahabi. Wa Ibn Abbas ala ra'yi ahli al-mustalah mimman urifa bil akhdhi an bani Israil. Qala Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, kwa rai ya ahli al-mustalah ni katika waliojulikana kwa kuchukua habari kutokana na Bani Israil. Wa hadha al-kalamu la yuqalu birra'yi fayakunu lahu hukmu ar-raf'i. Kauli hii, maneno haya hayasemi kwa maoni ya sahabi, inakuwa ina hukmu ya marfu, hadithi marfu. Laula hadhihi al-illa hiya anna Ibn Abbas mimman urifa bil akhdhi an Bani Israil. Thumma qala Sheikh, walakinna hadha al-qawla min ulama al-mustalah la sihhata lahu, lakini kauli hii ya ulama mustalah kwamba Ibn Abbas mimman urifa bil akhdhi an Bani Israil, kauli hii anasema haina usahihi.
Lianna Ibn Abbas radhiyallahu anhuma mimman yunkiru inkaran balighan al-akhdha an bani Israil. Ibn Abbas radhiyallahu anhuma ni katika wanaokataza kukataza kukubwa kuchukua habari kutokana na Bani Israil. Wayaqulu kaifa ta'khudhuna anhum wa hum la ya'khudhuna min kitabikum kalimatan wahida. Na anasema hivi Ibn Abbas, vipi mtachukua habari kutokana na wao na hali wao hawachukui katika kitabu chenu kalima moja? Wayunkiru ala man ya'khudhu minhum. Ibn Abbas alikuwa akiwakataza wanaochukua habari kutokana na Bani Israil. Fayundharu awalan fi sanadihi ila Ibn Abbas radhiyallahu anhuma hal huwa thabitun au la, Kwa iangaliwe kwanza katika sanadi yake athari hii mpaka kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, je, imethubutu au haijathubutu? Thumma idha thabata faqad yakunu Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qalahu an ijtihadin, kama imethubutu huenda ikawa Ibn Abbas radhiyallahu anhu amesema kalima hiyo na maneno hayo kutokana na ijtihadi yake, liannahu la ya'lamu ma'na listilamihi wa taqbilihi illa kaman safaha Allah wa qabbala yaminahu. Tumefahamu eh? Kwa athari hii inatokana na Ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Lakini pia anasema Sheikh yataka uthibitisho hiyo sanadi ya athari hii kwamba inakwenda mpaka kwa Ibn Abbas ndiye aliyeisema kweli athari hii. Qala wa man tadabbara al-lafdha al-manqula tabayyana lahu annahu la ishkala fihi, anayezingatia matamshi yaliyonukuliwa itambainikia kwamba hakuna matatizo katika athari hii. Fa innahu qala yaminullahi fil ardi, alhajaru alaswadu yaminullahi fil ardi, wa lam yutliq fayaqulu yaminullah, hajaachilia na kusema alhajaru alaswadu yaminullah, bal qala alhajaru alaswadu yaminullahi fil ardi. Qala Sheikh rahimahullah wa hukmu al-lafdhi al-muqayyad yukhalifu hukma al-mutlaqi, hukmu ya lafdhi lililofungwa ina khalif na hukmu ya iliyoachiliwa. Kufungwa ni hiyo kusema fil ardhi ndiyo qaid, yaminullahi fil ardhi, hakusema yaminullah mutlaqan, akaiwachilia hiyo. Hali maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, yaqulu rahimahullah wa man tadabbara al-lafdha al-manqula tabayyana lahu annahu la ishkala fihi, mwenye kuzingatia maneno hayo yaliyonukuliwa kwa Ibn Abbas itambainikia kwamba hayana matatizo. Fa innahu qala yaminullahi fil ardi wa lam yutliq, hakuachilia tu bila kusema fil ardi, fayaqulu yaminullah, hakusema hivyo. Wa hukmu al-lafdhi al-muqayyad yukhalifu al-hukma al-mutlaqi, hukmu ya lafdhi lililofungwa fil ardi ina khalif na hukmu ya iliyoachiliwa. Lau angesema yaminullah ingekuwa ni mutlaqan, liannahu qala yaminullahi fil ardi qayyadaha, ameifunga hiyo mikono kwa ardhi. Thumma qala faman safahahu wa qabbalahu fakaannama safaha Allah wa qabbala yamina, kisha akasema mwenye kulipa mkono Hajarul Aswad na kulishumu ni kama aliyempa mkono Allah na kushumu mkono wake wa kulia. Wakilta yadaihi yamin, mikono yake Allah yote miwili ni ya kulia. Wa hadha sarihun fi anna almusafiha lam yusafih yamin Allahi asla. Kauli hii iko wazi kwamba mwenye kutoa mkono hajampa mkono wa kulia Allah kabisa, haina maana hiyo. Walakin shubbiha biman yusafihu Allah, lakini imefananishwa na mwenye kumpa mkono Allah. Fa awwalu alhadithi wa akhiruhu yubayinu anna alhajara laysa min sifati Allahi ta'ala. Mwanzo wa hadithi na mwisho wake inaweka wazi kwamba Hajarul Aswad si katika sifa za Allah mtukufu, kama huwa maalumu likulli aqil, Kama inavyojulikana hilo kwa kila mwenye akili. Maneno ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah fi Majmu'i al-Fatawa. Idhan يقول هذا الكلام الأخير لشيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله على تقدير صحته عن ابن عباس رضي الله عنهما. Maneno haya mwisho ya Sheikh al-Islam rahimahullah ni kwa kukadiria kusihi athari hii kutokana na Ibn Abbas radhiallahu anhuma. Amma ani rasuli sallallahu alaihi wasallam faqad qala innahu la yathbutu, ama kutokana na Mtume sallam haikuthubutu kauli hiyo kwamba ni ya Mtume aslan, haikuthubutu. Qala Sheikh fi sharhi wal khulasatu anna aljawaba an hadha al-athar min wajhaini, khulasa ni kwamba jawabu la athari hii liko katika njia mbili. Awalan annahu la yasihu anin nabii sallallahu alaihi wasallam, kwamba athari hiyo haijasihi kutokana na Mtume sallam. Pili, annahu ruwiya an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma wa ma'nahu la yadullu ala annana nu'awwiluhu idha qulna, maana yake ni kwamba sisi hatuifanyii tawil tukiisema hadithi hiyo. Innahu man safaha hadha alhajar alladhi huwa hajarun kaman safaha Allah azza wa jalla, hatufanyi tawili hiyo. Lianna musafahata alhajar alladhi huwa hajarun mujarradu ta'abbudi llahi wa tadhalluli lahu, sababu kulipa mkono jiwe na kulishika jiwe lile Hajarul Aswad ni mujarradi wa kumwabudu Allah na kujidhalilisha kwa Allah. Fakaanna al-insana lamma tadhallala lillahi azza wa jalla hatta safaha wa qabbala hajaran min al-ahjar kaannama safaha Allah wa qabbala yaminahu, kama vile mtu alivyojidhalilisha kwa Allah azza wa jalla mpaka akatoa mkono katika Hajarul Aswad na kulishumu jiwe katika mawe, ni kama aliyempa mkono Allah na kuushumu mkono wake wa kulia. Likamali tadhalluli wataabudi, kwa ukamilifu wa kujidhalilisha kwa Allah na kumwabudu Allah. Hadha idha sahha, hii ni ikisihi athari hiyo kwa Ibn Abbas. Tumefahamu? Naam. Almithalu thani, mfano wa pili wanaotoa muawila kwamba ahlus sunna pia wanafanya taawil kama wao. Mfano wa pili wanasema hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam wanasema qulubul ibadi baina isba'aini min asabi'ir rahman yuqallibuha haythu yasha, nyoyo za watu ziko baina ya vidole viwili katika vidole vya Allah, anazigeuza Allah, anazigeuza nyoyo hizo anavyotaka. Wanasema hadithi hii Ahlus Sunna pia wanafanya taawil. Qala Sheikh, wal jawabu anna hadha alhadith sahih, jawabu ni kwamba hadithi hii ni sahihi. Rawahu Muslimun fil babi thani min kitabi alqadar an Abdillah ibn Amr ibn al-As annahu sami'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqul inna quluba bani adama kullaha baina isba'ain min asabi'i ar-rahman kaqalbin wahidin yasrifuhu kayfa haythu yasha. Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhuma alimsikia Mtume sallam akisema nyoyo za wanadamu zote ziko baina ya vidole viwili katika vidole vya Allah kama moyo wa mtu mmoja, kama moyo mmoja. Yasrifuhu kaifa yasha, Allah anaugeuza anavyotaka. Thumma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allahumma musarrif alqulub sarrif qulubana ala ta'atik, E mwenye kuzigeuza nyoyo, e Mola wangu mwenye kuzigeuza nyoyo, zigeuze nyoyo zetu juu ya taa yako, usizipotoshe. Anasema Allahu akbar, man yuhsi alquluba wa hiya binisbati lillahi azza wa jalla kaqalbin wahidin baina isba'aini min asabihi, nyoyo zote za wanadamu ni kama moyo mmoja kwa Allah azza wa jalla. Yasrifuhu kaifa yasha, anaugeuza Allah anavyotaka.
Fahadha huwa rasulu sallallahu alaihi wasallam yakhafu min intikasi alqalbi fayasalu Allah an yasrifa qalbahu ala ta'atihi. Huyu Mtume sallam anaogopa kugeuzwa uso wake, wa anamuomba Allah azza wa jalla augeuze moyo wake juu ya taa yake. Hii ni hadithi ambayo sisi tunakiwa mara kwa mara tumuombe Allah jambo hili. Fahal hadhihi almashi'atu mashi'atan mujarrada au mashi'atan mabniyatan ala alhikma? Aljawabu thani, kugeuza huku kunazingatiwa na kujengewa juu ya hikma za Allah, lianna Allah ta'ala qal falamma zaghu azagha Allahu qulubahum. Wallahi, na apa kwa Allah, au wallahu la yumkinu an yuzigha Allahu qalba insan, haiwezekani Allah kuubadilisha na kuupotosha moyo wa mtu. Aqbala ala rabbihi bisidqin wa ikhlas, mtu ambaye amwemwelekea Mola wake kwa ukweli na ikhlas. Lianna Allah ta'ala akramu min ibadihi man taqarraba ilayhi shibran taqarraba ilayhi dhira'an, wa man taqarraba ilayhi dhira'an taqarraba ilayhi ba'an, wa man atahu yamshi atahu harwala. Fallahu ta'ala akramu min 'abdihi an yakhdhulahu ma'a sidqi muamalatihi ma'a Allah wa sidqi niyyatihi. Allah hapotoshi moyo wa mja wake hivi hivi. Allah ni karimu zaidi kuliko mja wake kuacha kumnusuru mja wake pamoja na ukweli wa muamala wake. Hivyo hafanyi Allah, hafanyi hivyo. Lakini moyo wa mtu kwanza unaanza mwenyewe mtu kupotoka, kisha ndo Allah subhanahu wa ta'ala anampeleka katika upotofu wake. Ndio falamma zaghu azagha Allahu qulubahum, walipopotoka ndipo Allah akapotosha nyoyo zao. Lakini si kwamba Allah azza wa jalla mja wake mwema anampotosha anamfanya muovu. Ndio maneno ya Sheikh rahimahullah anavyosema. Unanielewa? Qala wata'ammal fi qawlihi sallallahu alayhi wasallam qulubul ibadi baina isba'ain min asabi'ir rahman, wa lam yaqul baina asabi'i llahi ta'ala, liajli an yubayyina anna taqliba hadhihi alqulub amruha yasirun ala Allahi azza wa jalla. Jambo la nyoyo hizi ni jepesi kwa Allah azza wa jalla, kalladhi baina asabi'i al-insan au fi rahatihi au ma ashbaha hadha. وفي قوله كقلب واحد بيان على سعة علمه وسلطانه وتصرفه في عباده يصرفه كيف يشاء. Katika kauli ya Mtume kama moyo mmoja, hii ni kuweka wazi ukubwa wa ilmu ya Allah na upana wa ilmu yake na uwezo wake na ufalme wake na tasarufu zake kwa waja wake. Yasrifuhu kaifa yasha. ثم قال اللهم مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. ينبغي أن يكون هذا ديدنك دائما. Inatakiwa kuwa dua hii ni mara kwa mara unaisoma. An tas'ala Allah an yusarrifa qalbaka ala ta'atihi wa an la yuzighahu. Kwa ni dua adhim, tunatakiwa mara kwa mara tumuombe Allah azza wa jalla nyoyo zetu atuelekeze kwenye taa yake na aqida na manhaj zilizo sahihi. Qala Sheikh Al-Uthaymeen rahimahullah, wa qad akhadha as-salafu ahlu sunnah wal jamaa bi dhahiri al-hadith. As-salaf ahlu sunna wal jamaa wamechukua dhahiri ya hadithi hii, hawakufanya ta'wil. Waqalu inna lillahi ta'ala asabi'a haqiqa nuthbituha lahu kama athbataha lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wanasema ahlus sunna, Allah ana vidole vya uhakika vinavyofanana na utukufu wake, tunathibitisha hilo kama alivyothibitisha hilo mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Yajibu alaina an nu'mina bidhalika anna lillahi ta'ala asabi'a haqiqa, walakinna la nahudduha bi'adad wala na'lamu an adadiha illa ma akhbarana bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tunaamini hivyo kwamba Allah ana vidole vya uhakika, lakini hatuviwekei idadi wala hatujui idadi ya vidole hivyo isipokuwa vile alivyoelezea Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, fahasbu faqat. Wa'lam anna alladhi yuqallibu alquluba huwa Allah ta'ala laysat alasabi. Najua kwamba anayegeuza nyoyo ni Allah subhanahu wa ta'ala, si vidole hivyo. Wa illa laqala tuqallibuha, lakini qala yuqallibuha haithu yasha. Allah anazigeuza nyoyo hizo anavyotaka, hakusema vidole ndio vinavyogeuza nyoyo. Wa idafatu at-taqlibi ila Allah ta'ala haqiqa la ishkala fihi, wa dhikru al-asabi libayani al-haqiqa. Kutegemezewa kugeuza kwa Allah azza wa jalla ni uhakika, haina matatizo, na kutajwa vidole libayani alhaqiqa. Kwa ahlus sunna wanathibitisha hivyo kama alivyothibitisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma qala rahimahullah, wala yalzamu min kauni qulubi bani adama baina isba'aini minha an takuna mumasatan hatta yuqala inna alhaditha muhimun lilhulul. Anasema Sheikh Uthaymeen rahimahullah, hailazimu kuwa nyoyo za wanadamu ziko baina ya vidole vya Allah, minha an takuna mumasatan laha, hailazimu kuwa nyoyo hizo zimeshikana na vidole hivyo, hatta yuqala inna alhaditha muhimun lilhulul, mpaka isemwe kwamba hadithi hii inadhanisha hulul, Allah kuingia kwa kila kiumbe chake. Hii ni aqida ya ukafiri, itikadi hiyo walionayo wale ghulatu sufia, kwamba Allah azza wa jalla halla wa nazala fi kulli makhluqatihi, Allah kana kuingia katika viumbe vyake vyote. Fayajibu sarfuhu an dhahirihi, kwa lazima kuitoa na dhahiri yake. Fahadha sahabu musakharun baina as-samai wal ardi wa huwa la yamassu as-samaa wala al-ard. Mawingu haya yamedhalilishwa, yako baina ya mbingu na ardhi, lakini hayajashika mbingu wala ardhi. Kwa ndio vidole vya Allah. Hatusemi kwamba yeye lazimu kwa vidole hivyo kushika mikono yake vidole vya Allah, hapana, hailazimu hivyo. Wayuqalu, na husemwa, badrun baina makkata wal madina ma'a tabaudi ma bainaha wa bainahuma. Inasemwa hivyo, badrun baina makkata wal madina, Badr iko baina ya Maka na Madina. Badr kule kulipotokea vita vya Badr iko baina ya Maka na Madina. Wayuqalu badrun baina makkata wal madina ma'a tabaudi ma bainaha wa bainahuma, pamoja na umbali ulio baina ya Badr na baina ya Maka na Madina. Faqulubu bani adama kulluha baina isba'aini min asabi rrahmani haqiqa wala yalzamu min dhalika mumasa wala hulul. Nyoyo za wanadamu ziko zote ziko baina ya vidole viwili katika vidole vya Allah kwa uhakika, na hailazimu hivyo kushikana kwamba nyoyo hizo zimeshikana na Allah mwenyewe au kuwa Allah ameingia katika nyoyo za wanadamu. Mwanielewa? Hii ni akida mbaya walionayo ghulatu sufia, kwamba Allah yuko katika kila viumbe vyake, yuko ndani yake. Ndio aqidatul hulul. قال الشيخ فالسحاب الذي ينزل منه المطر فوق، ومع ذلك يقال مسخر بين السماء والأرض كما في Quran الكريم، فهو لا يماس السماء ولا يماس الأرض ولا يماس الأرض. Mawingu ambayo huteremka mvua kutokana na mawingu. Pamoja na hivyo husemwa kwamba mawingu hayo musakharun baina samai wal ardh, yanadhalilishwa baina ya mbingu na ardhi kama ilivyo katika Quran. Mawingu hayo hayakushikana na mbingu wala ardhi. Aidan badrun yuqalu innaha baina makkah wal madina, lakinahu fil waqi' laysa tahdidan tamman lianna makkah wal madina masafa marefu, إنما يعلم أنها في هذه البقعة. ورأينا في معجم البلدان أنه قال Unaizatu baina al-Basrata wa Makkah, Unaiza iko baina ya Basra na Makka. Wa baina al-Basrati wa Makka farqun kabir, baina ya Basra Iraq na Makka kuna farka kubwa. Lakini almas'ala an tufhama annaha fi hadhihi almantiqa, lakini masala ni kufahamiwa kwamba Unaiza iko katika mantika hiyo, upande huo, baina Basra wa Makka, haina maana kwamba zimeshikana. Ala kulli hal, qawluhu sallallahu alaihi wasallam inna quluba bani adama kullaha baina isba'aini min asabi arrahman la yalzamu min dhalika almumassa wala alhulul wa kullun ya'lamu hadha. Hailazimu kushikana wala Allah au nyoyo hizo kuingia au Allah kuingia katika nyoyo hizo, na kila mmoja anajua hilo. Thumma qala Sheikh rahimahullah, fa in qala qail idha qulna inna quluba bani adama kullaha baina isba'aini min asabi arrahman fahal yajuzu lana an numathila dhalika bil ishara, je, inafaa kupigia mfano hivyo kwa kuashiria kwamba nyoyo za wanadamu zote ziko baina ya vidole viwili katika vidole vya Allah, mtu akaashiria kwa vidole vyake? Faljawabu anna hadha haram la yajuzu, jambo hilo ni haramu, haifai kuashiria na kupigia mfano mtu hilo kwa vidole vyake. Lianna hadha takyifun watakyifu la yajuz, hilo ni kulifanyia namna vidole vya Allah na kufanya namna katika sifa za Allah la yajuzu. Bal watamthilun, bali kupigia mfano pia. Watamthilu aidan la yajuzu, kupigia mfano pia haifai. Bal naqul baina isba'aini min asabi arrahman wallahu a'lamu anil kayfiyya, Allah ndiye anajua zaidi sampuli ya vidole vyake. Hadha huwa alwajib wa hadhihi hiya salama, na huu ndio usalama. Tumefahamu? Qala Sheikh, ala kulli hali la yahillu liinsanin yu'minu bi'azamati llahi wa jalali llah an yumathila kaifa takunu alqulubu baina isba'aini min asabi'i llahi azza wa jalla. Kwa vyovyote ni kwamba sio halali, haifai kwa mtu anayeamini utukufu wa Allah azza wa jalla apigie mfano namna zinavyokuwa nyoyo za wanadamu zote ziko baina ya vidole vyake viwili katika vidole vya Allah azza wa jalla. Haiwezekani, sio halali hilo. Falwajibu alaina idha aradna al-imana billahi wal yawmil akhir wattiba'i as-sahaba radiyallahu anhum biihsan alla natajawaza ma fa'aluhu. Wajibu juu yetu tukitaka kumwamini Allah na siku ya mwisho na kuwafuata masahaba radhiallahu anhu kwa wema ni kutopetuka walivyofanya masahaba, bimaana an naskuta amma sakatu anhu, maana ni kwamba tunyamazie yale walioyanyamazia masahaba na sisi tuyanyamazie. Wakafa bina wallahi fakhran bihadha, natosha hilo na hapa kwa Allah kuwa ni fahari kwetu hilo. Hakuna hata sahabi mmoja aliyepigia mfano au kuelezea namna ya vidole vya Allah au sifa yoyote katika sifa za Allah. Tumefahamu eh? Idhan ahlu sunna hawakufanya taawili yoyote katika hadithi hii, inna quluba bani adama kullaha baina isba'aini min asabi arrahman kaqalbin wahidin yasrifuhu kayfa yasha. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. نكتفي بهذا القدر والله أعلم، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه.